Ndiyo mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha kukaribisha tena katika madhabahu hii takatifu iliyoko ndani ya moyo wangu, ambayo Mungu ameipanda kwa makusudio makubwa kwa ajili ya kuzifunua siri za ufalme wa mbinguni duniani. Ninayo furaha kwa ajili yako wewe ambaye umefuatilia masomo kadhaa, ambao umekuwa nami kwa masomo mengine. Mungu akubariki sana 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 sana. Na leo pia liko jambo ambalo Mungu amenielekeza nikufundishe. Na kati ya siku ambayo Mungu amesema nami kwa kiwango cha juu sana ni kwa habari ya somo hili. Ndio maana nami nimeona pamoja na kila namna ambayo inaweza ikatokea, iko kusudi la kufundisha somo hili na kukuletea wewe. Mungu akubariki sana kwa somo hili. Endelea mpaka mwisho. Liko jambo la kipekee sana ambalo Mungu atatenda. Basi kabla tujaendelea, naomba tumkaribishe Roho Mtakatifu, rafiki yetu, mwalimu wetu na mkufunzi wetu makini, atufundishe leo. Baba Mungu, asante kwa ajili ya neema yako. Roho Mtakatifu, rafiki, we ambaye uliachwa ukae nami, unifundishe na kunikumbusha yote. Karibu tena ndani yangu Roho Mtakatifu. Malaika wangu kiongozi, Roho wa Baba, shuka ndani yangu unifundishe. Shuka ndani yangu umfundishe mtazamaji huyu. Sema na maisha yake jemedari. Mimi sijui kwa habari ya nini anapitia. Sijui kwa habari ya kitu gani ambacho anatamani kukijua ili avuke. Lakini Roho Mtakatifu, wewe ndiye utujuae. Wewe ndiye uliyetuumba, wewe ndiye mwenye enzi yote, wewe ndiye mwenye mamlaka yote. Sema na sisi siku ya leo. Sema na mtazamaji huyu, sema na dada huyu, kaka huyu, mama huyu, baba huyu na familia hiyo. Sema nao kwa habari ya shida yao kwenye somo la leo. Roho Mtakatifu, wewe ni kiongozi, unajua kila jambo, na kualika ndani yangu na ndani ya mtu huyo, useme kwa habari ya maisha yake, umfundishe na akawe huru kweli kweli. Asante kwa sababu utakuwa nasi tangu sasa na hata mwisho wa somo hili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Ninayo furaha tena na tena kukaribisha kwenye somo la leo na kuhakikishia kwamba liko jambo ambalo Mungu anakufundisha leo, Roho Mtakatifu anakufundisha leo, na lilikuwa limesubiriwa jambo hili tu, wewe uvuke kwenye hatua ulionayo. Ukilijua somo la leo, ukajua namna ya kuienenda na kuhakikishia kwamba Mungu ni mwaminifu na atakuvusha kwa namna ya pekee sana. Lakini kabla ya kila kitu kwa siku ya leo, nataka nikupe msingi wa somo hili, nikupe msingi wa jambo moja ambalo litakuvusha sana, mtu wa mbinguni. Nataka tusome pamoja kitabu cha Yohana ile sura ya 8 na ule mstari wake wa 32. Tuanzie 31 tuelewe vizuri. Biblia inasema ni Yesu akizungumza kwa habari ya wanafunzi wake. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ni Yesu huyu anawaambia Wayahudi waliompokea yeye wakamwamini yeye, anawaambia anasemaje? Ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Waliomwamini ni walokole, ni wale watu ambao wanajua Yesu yu hai ndani yao, ni wale watu ambao wanajua Yesu Kristo yuko hai kwenye maisha yao. Maana yake ni wewe hapo ambaye leo unatazama na mimi somo hili. Yesu anawaambia kwamba ninyi mlioniamini, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ndio maana nami Baba amenipaka mafuta kwa habari ya kukufundisha vizuri ili upate kuelewa siri za mbinguni na ujue yapi unapaswa kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Inasema mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. 32 ndio msingi wa hoja hii, msingi wa maneno ya Yesu aliyowaambia. 32 inasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Hebu twende taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa anawaambia waliomwamini ni walokole, wanaambiwa kwamba mtaifahamu kweli. Tafsiri yake nyepesi ni kwamba unaweza ukawa mlokole, ni muombaji mzuri, unafunga, pengine unahubiri, pengine ni mchungaji, pengine una kanisa lako kubwa, lakini ukawa bado haujaifahamu kweli kwa kile kiwango ambacho Bwana anataka. Ndio maana ni waliomwamini anawaambia kwa habari ya mtaifahamu kweli. Kama ni waliomwamini kusingekuwa na haja ya yeye kuambia kwamba mtaifahamu kweli, maana ni walokole. Ndivyo ambavyo wewe ulivyo leo. Biblia inakwambia, Roho Mtakatifu anasema na wewe utaifahamu kweli. Nayo anasemaje sasa? Utaifahamu tena, mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli. Hiyo kweli maana yake ni lile jambo ambalo wewe utalijua. Baada ya kujua kweli, ile kweli yenyewe sasa Ile kweli yenyewe itafanya nini kwenye maisha yako? Inasema nayo hiyo kweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Natamani unielewe sana kwenye somo hili, maana uko msingi, na nimemsii Baba, nimemsii Roho Mtakatifu akufundishe sana siku ya leo, akuelezee kweli, uifahamu kweli ni ipi. Ukijua hii kweli inakuweka huru. Sasa tuje kwenye kukuweka huru. Mtu anayewekwa huru siku zote ni mtu ambaye hakuwa huru, ni mtu ambaye ni mfungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbuke kwamba rejelea hii ya kwanza tumeanza kusoma kwamba ni waliomwamini, alafu hao waliomwamini Biblia inawaambia kwamba watakuwa huru. Mtu kukwambia kwamba utakuwa huru leo, maana yake hapo awali haukuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unaelewa, mtu wa mbinguni. Natamani sana twende pamoja. Ukijua hii kweli itakuweka huru kwenye tabu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema kwamba waliomwamini anawaambia mtaifahamu kweli, alafu kweli itawaweka huru. Maana yake hawa watu kwanza, pamoja na kumwamini, ipo kweli walikuwa hawajaijua. Na ile kweli kutoijua kwao kuliwafanya wao wasiwe huru, wawe kifungoni, wawe kwenye tabu, wawe kwenye shida. Ndivyo ambavyo wewe mtu wa mbinguni, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambavyo wewe pamoja na kwamba umeokoka lakini una madeni. Ndivyo ambavyo wewe leo pamoja na kwamba umeokoka, ndoa yako ina tabu. Pamoja na kwamba unaomba sana, unafunga, lakini maisha yako ni mabaya. Inafika hatua hata wale wasiomjua Yesu wanaonekana kuwa na maisha mazuri kuliko wanaomjua Yesu. Yaani hata wale wasiookoka, wale watu wa dunia wanaonekana kuwa ndio wenye biashara nyingi, ndio wenye makampuni makubwa, ndio wenye mafanikio makubwa, ndio wenye neema kubwa. Kwa nini wawe na hayo wakati ilikuwa ni haki yetu sisi walokole? Ni kwa sababu mtu wa mbinguni, ipo kweli ambayo haujaifahamu, lakini hiyo kweli ukishaifahamu utakuwa huru kweli kweli. Ndio maana leo nimekuja mbele zako, Roho Mtakatifu kanielekeza jambo hili, nikufundishe ile kweli ambayo haipatikani kwenye makanisa mengi, haipatikani kwa watumishi wengi, na ukijua tu kweli hiyo, baada ya hapa utakuwa huru kwenye tabu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka leo tuende taratibu sana. Nimemsihi Roho wa Baba, nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba leo nifundishe kweli kweli kama ulivyonitia mafuta kwa habari ya kuifunua siri ya mbinguni duniani kwa watoto wako. Nami leo nakufundisha. Sasa nimekuwekea msingi ili uone somo hili sasa ni ukweli uliofichika ambao wengi hawafahamu, na tunakwenda kuufahamu leo, halafu baada ya hapo tunakuwa huru kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Sasa nataka twende kwenye somo letu la leo. Takwenda haraka haraka kwa sababu ya muda wetu. Nimemsihi Roho Mtakatifu awe na wewe, awe na wewe, awe na mimi, twende pamoja tufundishe na tuelewe kwa dakika 30 hizi kama tulivyokusudia kwenye kipindi chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo la leo linaitwa mwanzo imara. Kujua, kufahamu au kufanya au kuanza na mwanzo imara. Waingereza wanasema strong beginning. Tunaangalia ule mwanzo imara. Nataka nikufundishe kweli iliyofichika kwenye mwanzo imara, na baada ya kujua mwanzo imara kweli yake kibibilia. Yaani hapa sikufundishi kitaaluma, hapana. Na kufundisha kibibilia, ni siri za mbinguni. Maana ilifika mahala Yesu akawaambia watumishi wake ya kwamba ninyi mmepata kuijua, kufunuliwa siri ya mbinguni, siri ya ufalme wa Mungu. Wengine hawajapata kuijua, ndio maana wanafundishwa kwa mifano. Nataka leo nikufunulie siri ya mbinguni kwa habari ya mwanzo imara. Mtu wa mbinguni, kati ya jambo ambalo unatakiwa ulifahamu sana na ndio ukweli thabiti ni kwamba kila jambo unaloliona leo lina mwanzo wake. Hiyo nyumba ambayo unaiona leo unakaa unaishi ndani yake ina mwanzo wake. Hiki kitu kizuri unachokiona leo, mtu wa mbinguni, kina mwanzo wake. Yaani kwa ufupi ni hivi, kila jambo unaloliona leo, jambo hilo lina mwanzo wake. Sasa uimara wa kile kitu unachokiona leo unategemea moja kwa moja na uimara wa msingi au mwanzo wa kile kitu unachokitazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni hivi, ili kitu leo kiwe imara, ili ndoa yako iwe imara, ili biashara yako iwe imara, ili kampuni yako iwe imara, ili huduma yako iwe imara, ili kila kitu unachokifanya kiwe imara, itategemea uimara wa mwanzo wako. Kama mwanzo wako sio imara, ni wazi tu kitu chako hakitakuwa imara. Na nikudokeze jambo, na nitakupa na andiko hapa ambalo watu wengi wanafarijika kwalo. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Wako watu ambao mambo yao kwa sasa yanaonekana ni imara, pamoja na kwamba mwanzo wake sio imara. Sijui kama unaelewa, mtu wa mbinguni. Yako magorofa mengi tumewahi kushuhudia yanaonekana kuwa ni imara, mengine yanapendeza, mengine yanapambwa sana, yameweka decoration za kutosha, lakini kumbe msingi wake, kumbe mwanzo wake sio imara.
Nakuhakikishia kwamba jambo hili ipo siku itakuja kidogo tu litaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Natamani uelewe sana kwa habari ya jambo hili. Natamani ujue sana kwa habari ya jambo hili. Kabla tujaanza, nataka nikuelekeze kibibilia kwa nini iko haja ya kuwa na mwanzo imara. Nataka nikuelekeze hapa kibibilia kwa nini iko haja ya kuwa na mwanzo imara. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 7 na mstari wa 24. Twende Mathayo 7 na mstari ule wa 24. Nikuoneshe jambo lingine la ajabu. Ni Yesu alikuwa akiwapa mifano wanafunzi wake. Akawapa habari ya mifano ya msingi, ujenzi wa msingi na uimara wa kile kitu ambacho mtu anakiona leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Kwanza mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Yaani kuwa na mwanzo mzuri. Unajua nyumba mwanzo wake ni msingi. Hasa anamwambia alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Ule mwamba ukasimama kama msingi. Biblia inamuitaje mtu wa namna hii? Inamuita mtu mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Jambo hili linafedhehesha kidogo, lakini ndio ukweli, lazima nikwambie kwamba anayeanza na mwanzo usiwe imara, Biblia inamuona kama asiye na akili. Lakini wenye akili wote wanaanza na mwanzo imara. Mwanzo unakuwa imara. Ni afadhali uchelewe kuanza, ni afadhali upoteze muda mwingi uchelewe kuanza, lakini mwanzo wako uwe imara. Yaani ni afadhali utumie mwaka mzima kuandaa biashara yako. Ni afadhali utumie miezi 6 kufanya research kwenye mradi wako. Ni afadhali utumie miaka 2 kwenye uchumba wako kuliko kufanya haraka kuiendea ndoa, haraka kuiendea biashara wakati msingi, wakati mwanzo wake sio imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea inasema, mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. 25. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma. Pepo ni majaribu, pepo ni matatizo, pepo ni shida, ni changamoto hizi, ni migogoro kwenye ndoa, ni umaskini, ni tabu. Ndio shida inaelezea kwenye habari ya maisha yako kwenye somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Sasa Biblia inasemaje kwa habari ya mtu aliyejenga mwanzo imara? Biblia inasemaje kwa habari ya mtu aliyekuwa na mwanzo imara kwenye kuanza jambo lake? Inamzungumziaje mtu huyu? Yeye yakitokea haya, ikitokea tabu, ikitokea migogoro, ikitokea kukamatwa, kuvunja sheria na vitu vingine, mtu wa namna hii inakuwaje kwenye maisha yake? Biblia inasema zikapiga nyumba ile. Haya yote alikuja, zikapiga nyumba ile, ikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imeweka juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tabasamu kwa ajili ya Yesu Kristo hapo mahali ulipo. Unaona mtu huyu sasa, yalikuja mambo mengi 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 ya kushambulia, ya kumshambulia, lakini nyumba haikuanguka. Kwa nini haikuanguka? Biblia inahitimisha inasema haikuanguka tu si kwa sababu alijenga vizuri sana, si kwa sababu aliipamba nyumba yake, si kwa sababu ilikuwa ni kwa sababu alijenga juu ya mwamba. Maana yake msingi wa nyumba ile ulikuwa umesimikwa juu ya jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea hapo kuna mfano mwingine wa mtu ambaye hakujenga kwenye mwamba, ambaye baadaye ilipokuja ikaiangusha. Sasa mimi sitaki tuende huko, nataka tuende haraka haraka maana muda wetu ni kidogo. Roho Mtakatifu ametupa neema ya kujifunza jambo hili. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kukufundisha kwa habari ya mwanzo imara, kwa nini unapaswa kuwa na mwanzo imara, ni kwa sababu ipo siku itakuja mvua, ipo siku utakuja upepo, zitakuja ngurumo, yatakuja mafuriko, yatalipiga jambo lako ambalo lilianza bila mwanzo imara, na jambo hilo litaanguka. Lakini kama utaweka msingi imara, hata yakija mambo ya namna gani, hata ikija vita ya rohoni, ikija vita ya mwilini, jambo hilo halitaanguka, maana uko imara ndani yake kwenye msingi ulioanza. Bwana asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Lakini nataka nikupee kitabu kingine tena, tukaone jambo lingine la ajabu mahali hapa kwa habari ya msingi. Twende hii Zaburi 13. Twende kitabu cha Zaburi nikuelekeze namna ambavyo Biblia inaeleza kwa habari ya misingi. Inasema kwa habari ya misingi kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki wangu atafanya nini? Yaani kama misingi ikiharibika, mwenye haki wangu atafanya nini? Ni Biblia inaeleza kwa habari ya kitabu cha Zaburi. Anaeleza kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki wangu mimi atafanya nini? Maana yake nini? Ili wewe mwenye haki uwe na cha kufanya baadaye japo jambo lolote, lazima uwe na msingi imara. Misingi isiharibike. Ndio maana kwa habari ya jambo hili Roho Mtakatifu amenielekeza nikufundishe kwa habari ya kitu hiki.
Nikuelekeze namna ambavyo unahitaji uimara kwenye kuanza kwako kuliko hata juu. Yaani ni kwamba unahitaji kutumia gharama kubwa kujenga msingi kuliko kujenga ukuta na kusimamisha kitu juu. Unahitaji kutumia muda mwingi kufanya research ya kitu unachokifanya kuliko kutumia muda kidogo kwenye research na muda mwingi kwenye kufanya kitu hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inatuambia kama misingi ikiharibika, mwenye haki wangu mimi atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimekupa hayo mambo ya utangulizi ili ujue kwa nini iko haja ya sisi kuwa na msingi imara wa kila jambo unalolianza. Nataka mtu wa mbinguni kuanzia sasa uanze kuwa na mwanzo imara. Tuwe na strong beginning. Yaani mwanzo wa jambo lako uwe ni mwanzo imara. Yaani uwe ni mwanzo usiotikisika. Uwe ni mwanzo usioharibika kwa namna yote ile. Na kuhakikishia mtu wa mbinguni kwamba ukifanikiwa kuwa na mwanzo imara kwenye jambo lako, hakuna jambo lolote litakaloutikisa mwanzo wako. Lakini nimekuambia kwa habari ya kwamba unaweza ukaona mtu leo ana kitu kizuri, ana ndoa njema, ana familia nzuri, amefungua biashara nzuri, lakini hakuweka uimara kwenye mwanzo wake. Nakwambia ni kwamba mpaka leo inaonekana ni nzuri kwa sababu hayajaja magumu, ila siku yakija magumu tu, na kuhakikishia huo jambo ulilonalo ambalo halina mwanzo imara litaharibika tu, maana ni sheria ya rohoni, ni siri ya ufalme wa mbingu hii, ni siri ya rohoni inazungumza kwa habari ya jambo hili. Lazima uwe na mwanzo imara. Ndio maana ziko ndoa zingine ambazo zimevunjika kwa kosa dogo tu. Eti mwanamke anachelewa kupika chakula, mwanaume anampiga na wanavunja ndoa. Iko familia nyingi zimetelekeza watoto kwa mambo madogo madogo tu. Ukiangalia haya make sense hata kwenye akili ya kibinadamu. Hayakubaliki. Ni mambo mepesi lakini yamesababisha jambo kubwa likaharibika. Kwa nini? Pengine kwa sababu msingi wa jambo hilo waliotengeneza haukuwa imara, ndio maana limeharibika. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa mbinguni. Nataka sasa taratibu vizuri nikuelekeze jambo hili. Twende sasa ndani ya somo letu tuangalie ni namna gani ambavyo tunaweza kutengeneza msingi imara. Na somo hili mtu wa mbinguni litakuwa na pande mbili. Leo ni siku ya kwanza, ni somo ya kwanza, ni part 1. Tutajifunza kwa habari ya tunaanzaje mwanzo imara. Halafu baada ya hapo part 2 yake tutajifunza kwa habari ya mwanzo imara, lakini tutaangalia namna gani ambavyo tutapingana na vita ya mwanzo imara. Maana iko vita shetani anakuaga nayo pale jambo linapoanza tu, shetani anaamka. Takuelekeza pia mtu wa mbinguni, usijali. Roho Mtakatifu yuko na wewe, yuko na mimi, tutajifunza kwa habari hii. Sasa nataka tuende vizuri. Mambo ambayo lazima mtu ayazingatie kwa kila jambo analotaka kuanza. Iwe ni huduma, iwe ni biashara, iwe ni kila kitu ambacho mtu anafikiria kuanza. Kila kilicho kipya, kila idea mpya kwenye akili yako lazima ina sheria zake za rohoni za namna ya kuianza jambo hilo. Ukizikiuka sheria hizo tu, mambo hayo hayatafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuoneshe mambo matatu ambayo ni ya msingi sana kwa habari ya kuwa na mwanzo imara. Jambo la kwanza tutaanza ni habari. Jambo la kwanza kabisa mtu wa mbinguni ni kwamba unapotaka kuanza mwanzo imara, kabla haujawa na mwanzo imara, lazima uwe na kitu kinaitwa wazo thabiti. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa mbinguni. Liko wazo thabiti. Wazo thabiti ambalo hili wazo ndilo linapaswa likuongoze kabla haujaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili wazo thabiti ni maana sawa sawa na wazo kamilifu. Yaani namaanisha hivi, unapotaka kuanza jambo lolote, una haja ya kuwa na mwanzo kamili. Lile jambo kwenye mawazo yako uanze kuliona likiwa linaanza, linakamilika mpaka mwisho wake. Yaani ninapokuambia kwa habari ya wazo kamilifu ni kwamba unapotaka kuanza jambo lolote lazima uanze kuliona tangu linapoanza, ujue ni yapi yatalikabili, ujue yakija yale mambo yatakayolikabili nitalitatua kwa namna gani. Ukishajua kwa namna gani nitalitatua, ujue pia nitashirikiana na nani kwenye jambo hili. Ukishajua nitashirikiana na nani, ujue ya kwamba mwisho wake utakuwaje na nitapata nini baada ya mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa mbinguni. Bahati mbaya sana walokole wengi mambo haya hatuyafuatilii. Wale wa upande wa pili wasiomjua Bwana, wale wa upande wa shetani wako makini sana na mambo ya rohoni, wanayazingatia. Ila sisi watu wa mbinguni hatuyazingatii. Ndiyo maana mafanikio yetu yamekuwa ni kidogo, maana sheria ya rohoni itendayo kazi kwa Bwana ndiyo itendayo kazi pengine. Ni ile ile sheria. Bwana asifiwe sana. Jambo hili ninalokuambia ni jambo ambalo ni la kibibilia. Kila Mungu alipotaka kuanza jambo, alimwambia yule anayemwanzishia mtiririko wote wa jambo lile, wazo lote la jambo lile, nini afanye, atafanya na nani, atashirikiana na nani, na mwisho wa siku atasimama wapi. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa mbinguni. Sasa nataka tuende haraka haraka kwenye kitabu cha Kutoka.
Tumwangalie Musa mtumishi wa Bwana wakati akitaka kuanza jambo la ukombozi wa wana wa Israeli kwa maelekezo ya Mungu moja kwa moja, yaani kwa maelekezo ya Mungu sauti kwa sauti. Lakini Mungu alimpa maelekezo, alimpa wazo thabiti, akamwelekeza kila jambo ambalo alitakiwa kulitenda. Tusome kitabu cha Kutoka ile sura yake ya 3. Takusomea haraka haraka, ziko sura nyingi, tutaishia sura ya 12. Inaeleza, inasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkewe, kuhani wa Midiani. Alipoliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Ni Musa anatembea mahala, anasikia habari, anaona kijiti kinawaka. Alivyoona kijiti kile kinawaka, kikiwa kina maana ya uamsho wa jambo la uamsho, anaamua ageuke nyuma, aanze alitazame. Sasa nimesimama hapa ili nikudokeze jambo jema kwenye kuwa na mwanzo mzuri kabla hatujafika mwishoni. Ni kwamba unapotaka kuanza na wazo, lile wazo linakuja linakuwa halipo kabla. Linakuwa ni wazo, tunatembea, unasikia sauti nakwambia kwa habari ya kitu, unasikia kufikiri kwa habari ya kitu, unasikia mtu anakushirikisha kwa habari ya jambo fulani. Sasa hatua ya kwanza kabisa kwenye wazo hilo, unapotaka kuanza, maana yake ili ufanikiwe sana, ili uwe na mwanzo imara, una kazi moja ya kufanya baada ya wazo lile kuja. Ni kazi ya kugeuka, uligeukie lile wazo. Maana yake ni kwamba kama ulikuwa unawaza kuwa mfanyabiashara, halafu ukasikia habari ya kuanza huduma ya uinjilisti, maana yake una kazi moja ya kugeuka kutoka kwenye ile wazo la kwanza ulokuwa nalo na uligeukie wazo lingine. Na ndio maana Musa aligeuka. Sasa hapa sio msingi sana na utamani, nataka nikuelekeze. Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa. 4 inasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili amtazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti. Yaani baada ya kugeuza lile wazo sasa, kugeuka kuachana na mawazo mengine, kuligeukia lile wazo, ndipo Mungu alimuita. Bwana asifiwe sana watu wa mbinguni. Sasa nimesimama hapa tena, Roho ananielekeza nikwambie jambo lingine la ziada. Wako watu ambao ni walokole, waombaji, wanawaza kuanza jambo lakini hawataki kugeukia lile jambo. Yaani maana yake ni hivi, ni mtu anawaza kuwa na mradi fulani, lakini wakati huo huo ana mradi mwingine haujakamilika, anawaza lingine halijakamilika, anataka ayafanye yote kwa pamoja. Yaani afanye hiki na afanye hiki. Nakwambia hii sio sheria ya mwanzo imara. Mwanzo imara lazima uligeukie lile moja, ulitazame, halafu kama utarudi kule sawa, lakini baada ya kugeuka. Ndio maana Musa baada ya kugeuka, baada ya maelekezo, hakukurupuka akakimbia. Aliendelea kuchunga kondoo wake wale, aliporejea ndo akaanza jambo lingine. Wewe sasa na mtu wa mbinguni. Twende makini sana. Sasa naye akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako. Tena akasema mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Ni Mungu anaendelea kujitambulisha, anajielezea. Bwana, nimekuletea jambo hili, ni zuri namna hii na namna hii. Ukiendelea kusema, anasema 9 yake. Basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wamewatesa. Haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa mbinguni. Nataka nikudokeze jambo lingine hapa kwenye mwanzo imara. Ni Musa ameshapata wazo na ameambiwa wazo na Mungu. Sasa jaribu kuwaza we hapo mtu wa mbinguni, ili wazo ungelisikia sauti ya Mungu ikikwambia. Yani ni Musa huyo anaambiwa na Mungu. Je, na wewe akikutokea ndio hapo sasa ungetoka hapo mbio mbio, Mungu ameniambia. Ukaenda kuanza hilo jambo haraka haraka, ameniambia niende na mtu huyu, ameniambia nisikie na mtu huyu, ukaenda mbio mbio. Lakini Musa hakwenda hivyo. Hakufanya hivyo. Alimuhoji Mungu kwamba Mungu, tuambiane kweli, mimi ni nani hata nikamwambie Farao? Ni mwanzo wa jambo, ni mwanzo wa ukombozi unatengenezwa. Wanajenga msingi, Mungu na Musa wanajenga msingi wa mwanzo imara. Ndio maana leo nataka na wewe ujenge msingi wa mwanzo imara kwenye jambo hili. Mungu anamwambia Musa, Musa anahojiana, nitafanyeje? Anamwambia hapana, wana wa Israeli je, wakinikatalia wataniaminije? Mungu akamwambia, ilifikia hatua Mungu mpaka akampa ishara za ushahidi kwamba usiogope, mimi niko na wewe, takuwa na wewe pamoja na wewe. Akamwambia kama hauamini sasa, basi kama hauamini leo, chukua fimbo yako itupe chini. Hii ishara, ile fimbo ilipogeuka nyoka, akamwambia kwa ishara hiyo tambua kwamba mimi ni Mungu. Sasa wako watu mahali hapa, anasikia tu wazo, hajawa na uhakika kama ni wazo la kimungu, ni wito wa kibibilia au ni wito wa namna gani. Anachotoka nacho tu hapa anakwenda kuanza. Mtu wa mbinguni, hiyo sio sheria ya mwanzo imara.
Ya kibibilia. Unapoanza, ili uwe na mwanzo imara, lazima uwe na stage upite, lazima uwe na hatua upite. Sio unasikia maono ya huduma, kesho umetangaza kanisa. Sio unasikia maono ya uchumba, kesho umechumbia. Unasikia maono ya ndoa kidogo kidogo, pengine ni miamko yako, unakimbilia, unaondoka. Mungu, Musa alizungumza na Mungu kwa sauti. Ni Mungu anamwelekeza Musa kwa sauti. Waza wewe, Mungu akwambie kwa sauti yake na ujue kabisa huyu ni Mungu. Na akupe ile ishara ya fimbo igeuke nyoka. Mungu, mimi siamini kama ni wewe. Basi kama ni wewe, naomba TV idondoke kutoka ukutani hadi chini. Alafu mara ghafla TV idondoke, unasema huyu ni Bwana ameniambia. Utatoka hapo utakimbia mbio. Lakini Musa pamoja na ishara zote hizo alimwambia Mungu, tuheshimiane. Naomba unielekeze vizuri, itakuwaje? Akikataa hapo itakuwaje? Mungu anamwambia atakapokuwa amekataa nitampiga kwa mapigo makuu, atakuruhusu. Na alimwambia haya sawa, akituruhusu tunakwenda wapi? Akamwambia sasa nitakapowaruhusu ili mjue kwamba mimi ni Mungu, ninyi mtakuja kunisherekea kwenye mlima huu ambao tumekubaliana na wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa mbinguni, nachotaka nikwambie hapa, Roho anataka kukwambia ni kwamba ili uwe na mwanzo imara, lazima uwe na wazo thabiti. Wazo lithibitike. Lile wazo lako utafakari sana, uwaze changamoto utakayoweza kulipata wazo lako, utalitatuaje, itakuwaje, na mwisho wa siku wazo hilo litakuwaje. Usikurupuke mtu wa mbinguni. Jenga msingi imara, anza vizuri, pata wazo, lifanyie utafiti wa kutosha, liangalie uthabiti wake, muulize Bwana sana. Aliyekupa wazo muulize sana kuliko mtu mwingine yeyote. Kama umeambiwa wazo, Mungu ameamua mtumie mzazi kukupa wazo, basi mzazi huyo muulize sana. Kama ameamua mtumie mtumishi wa Mungu kukupa wazo, huyo mtumishi muulize sana. Kama ameamua aseme na wewe kwa mawazo, basi muulize sana kwa namna ya mawazo, Bwana atakwambia. Ndiyo maana Musa alimuuliza sana Mungu, wakajadiliana sana na Mungu, na ndiyo maana Musa safari yake ilithibitika na ikakamilika. Hata Farao alipogoma, Mungu aliyapiga yale mapigo yake makuu, na wana wa Israeli wakakombolewa kutoka kwa Misri, kutoka kwa Farao wakaondoka. Ndiyo maana Musa alifanikiwa kwa sababu msingi wake aliuanza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Hilo ni jambo la kwanza katika kuanza msingi imara. Jambo la pili ambalo nataka nalo tuliangalie haraka haraka la namna ya kuanza vizuri, kuanza na Bwana, kuanza imara, kuwa na mwanzo imara, ni jambo la kwamba umeshapata wazo thabiti, sasa unakwenda kufanya implementation ya wazo lako thabiti. Jambo lingine la kufanya unalopaswa ulifanye, jambo la pili ni kukabidhi mpango wako madhabahuni pa Bwana. Bwana asifiwe sana. Unapoanza wazo tu, unapotaka kulipata wazo likishathibitika kwenye akili yako, likahakikishwa, hatua ya pili ni kulichukua lile wazo na kumkabidhi Bwana, kumwambia Mungu, umenipa maono haya, umenipa wazo hili, lakini mimi ni mwanadamu, pengine nisiweze, pengine hata uthabiti wangu hautoshi, na kukabidhi wewe, nafanya na wewe, najiungamanisha na wewe, mtu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza, liko jambo ambalo Paulo mtumishi wa Bwana alimwelekeza mwanaye Timotheo. Twende Timotheo wa kwanza 2. Nikuoneshe jambo hapa. Timotheo wa kwanza 2 kwenye habari ya mwanzo imara, mwanzo hadi 3. Anamwambia basi kabla ya mambo yote na kabla ya mambo yote, anamwambia nimeshakupa ono, umeshapokea mafuta, umeshatabiriwa, unakwenda kuanza, lakini kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Dua na sala na maombezi na shukurani vifanyike kwa watu wote. Anamwambiaje pili? Kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa na wote na ustahivu. Ya tatu, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Bwana asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Biblia inasema Paulo anamwambia Timotheo. Ukumbuke Timotheo ameshafundishwa sana na Paulo. Ameshafundishwa sana na Paulo, amefundishwa sana sana na Paulo, ameelekezwa sana sana na Paulo. Baada ya kuelekezwa na Paulo, anatumwa aende kuanza kazi. Lakini cha ajabu anamwambia, nataka kabla ya kuanza kazi yote unayotaka kuianza, kabla ya jambo unalotaka kulifanya, nataka dua na sala, dua, nataka kabla ya mambo yote dua na sala zifanyike kwa watu wote. Lakini anamalizia tatu yake, anasemaje? Anasema jambo hili ni zuri na linakubalika machoni pa Bwana. Bwana asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Hivi ndivyo uhalisia ulivyo, mtu wa mbinguni. Ndivyo uhalisia ulivyo kwa habari ya mwanzo imara. Ulishapata wazo, kabla ya kuanza lile jambo kamkabidhi Bwana. Mwambie Baba, hili jambo umenipa wewe, naomba kwa ajili hili. Maana Biblia inasema kwamba jambo la kumkabidhi Bwana kabla ya mambo yote ni zuri na linakubalika machoni pa Bwana. Sasa anza kuwaza.
Wakati unaanza biashara yako ulimkabidhi Bwana? Wakati unaanza jambo ulilonalo ulimkabidhi Bwana? Anza kufikiria kwa habari hii. Bwana Yesu sana, mtu wa mbinguni. Anza kuwaza. Anza kuwaza jambo uloanza ulimkabidhi Bwana. Wako watu wa upande wa pili, kabla ya kuanza jambo, kabla ya kuanza biashara, wanawaita waganga, wanawaita mashehe, wanakwenda kupiga dua kwenye jambo lao. Wako watu ambao wana waganga wao ambao kabla ya kuanza mradi wake anamuita mganga afanye tambiko. Sasa wewe ulifanya wapi? Ulimkabidhi Bwana? Ulifanya jambo hilo? Ulifanyaje? Lakini kwenye kumkabidhi Bwana linalotakiwa ni lipi? Kwenye kumkabidhi Bwana linalopaswa ni lipi? Ni kujenga madhabahu. Unapomkabidhi Bwana kwenye msingi wa jambo lako, maana yake ni kujenga madhabahu inayokuunganisha wewe na Mungu. Ile madhabahu inasimama katikati, inakuunganisha wewe jambo lako na Mungu. Maana yake ni kwamba likitokea tatizo Mungu atasimama, ikitokea shida madhabahu itakutetea. Maana kazi ya madhabahu, mtu wa mbinguni, nikuelekeze kidogo. Kazi ya madhabahu maana yake madhabahu ni chanzo cha nguvu kinachotawala kitu chochote. Ukijenga madhabahu kwenye msingi wako, maana yake nguvu ya utawala wa msingi ule, nguvu ya utawala wa jambo lako inaunganishwa na Mungu. Madhabahu ikiwa ni ya Mungu, maana yake Mungu ndiye anaongoza. Nguvu yake inapita kwenye ile madhabahu uliyoijenga, ulipomkabidhi Bwana anaongoza. Bwana sana, mtu wa mbinguni. Nataka unielewe sana kitu hiki. Sana sana sana. Unaweza ukaangalia ukisoma Mwanzo 12:7 hadi 9, inaeleza kwa habari ya namna ambavyo Abraham kila alipotaka kutoka mahala pamoja kwenda mahala pengine alimjengea Bwana madhabahu. Maana yake alimkabidhi Bwana lile wazo lake. Na wewe leo mtu wa mbinguni, nataka kama kuna jambo unalianza bado hujalianza, mkabidhi kwanza Bwana. Na kama liko jambo ambalo ulishalianza lakini haukupitia hatua hizi, naomba anza leo, anza kufikiria upya tena, waza tena, alafu mkabidhi Bwana. Na jambo la tatu na la mwisho, mtu wa mbinguni, hili nalo ni zuri na jepesi na lina nguvu sana la kumalizia kwenye somo hili kwa hatua ya kwanza kama part 1, ni kwamba baada ya kuwaza, baada ya kumkabidhi Bwana, kinachofuata ni kutoa sadaka kwa jambo lako. Kabla haijaanza, sadaka inaweza ikawa ni sadaka yote ya shukrani, fungu la kumi, kwa namna yote, lakini toa kitu ambacho kitakwenda kusimama kama sadaka kitakachoitetea ile madhabahu yako, maana madhabahu bila sadaka haitoshi. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa mbinguni. Nielewe sana jambo hili. Twende kitabu cha Malaki. Tusome kitabu cha Malaki. Tusome kitabu cha Malaki. Ile Malaki 3. Malaki 3. Malaki 3. Malaki 3. Tuangalie namna ambavyo Biblia inatueleza kwa habari ya kutoa sadaka. Malaki 3:10 inasema, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Nataka tuishie hapa kwamba nami kwa ajili yenu tamkemea yeye alaye. Ukishatoa sadaka kwenye kujenga madhabahu, ukishatoa sadaka kwenye kumkabidhi Bwana, ukatoa na sadaka, jambo lako linasimama. Sasa anza kuwaza ile ndoa yako kabla haijaanza, mlitoa sadaka kwa Bwana kwa habari ya ndoa yenu? Ile mradi yako ulionayo, ile miradi yako ulionayo, kampuni ulionayo, ulitoa sadaka kwa Bwana Mungu kwa ajili ya kutetea? Kama ukufanya hivi, mtu wa mbinguni, ndio maana pengine magumu yanapopita mnapata shida. Maana Biblia inasema ukitoa sadaka kwa Mungu kwa ajili yetu, atamkemea yeye alaye. Maana yake Mungu atasimama kidete. Akija mtu akuvuruga ndoa yako, Mungu anasema hapana, usiguse ndoa ya mtu huyu, ametoa sadaka kwa ajili yangu. Akija mtu akutia loss kwenye kampuni yako, Mungu anasema hapana, usimguse, anamkataza. Sasa wewe pengine haya yanakupata mengi, unapitia shida ulionayo kwa sababu msingi haukuwa imara, ndio maana shida inapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine la ziada ambalo Roho Mtakatifu anaelekeza mahali hapa, ambalo nalo lina nguvu sana, ni kwa habari ya kutimiza majukumu yako kwa kuongeza imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kufanikiwa, mtu wa mbinguni, ni lazima utimize majukumu yako. Majukumu yako ni yapi? Ni kuwa na ujasiri, kwa maana kuongeza imani yako. Kuwa na ujasiri, kuwa na ushujaa, kuto kuogopa. Ukisoma Yoshua 1:3, Roho Mtakatifu anaelekeza, liko jambo la kujifunza pale. Mungu anamwambia Yoshua, wewe uwe jasiri na moyo wa ushujaa, maana hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Anamwambia mimi nitakulinda kila mtu, hapatakuwa na Myebusi, hapatakuwa nani atakaye kuzuia, utafika unakoelekea. Lakini wewe sasa, wewe majukumu yako ni kuwa jasiri na moyo wa ushujaa mwingi, ni kuwa hodari tu.
Mtu wa mbinguni, ili imani iongezeke lazima ujasiri uwepo. Lakini kwa habari ya imani nasema imani kuwa na hakika mambo yatarajiwayo. Ile Waebrania 11 inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, kuwa ni bayana na asiyoonekana. Unaweza kusoma Waebrania 11, lakini pia Roho Mtakatifu analikumbusha. Unaweza kusoma pia kwa habari ya Waebrania 3 na mstari wa 14, inaelezea kwa habari ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa mbinguni. Nataka unielewe sana kwenye jambo hili. Nataka unielewe sana kwenye jambo hili kwamba wewe unatakiwa utimize majukumu yako sasa. Uanze kuwa jasiri wa ile jambo unalotaka kulifanya. Uanze kuwa na uhodari, uanze kuwa na ujasiri, iongeze imani yako. Usiwaze kufeli hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa mbinguni. Usiwaze, usiogope, usikate tamaa hata yakija magumu. Bwana amesema ukimkabidhi yeye atamkemea yeye alaye. Hata yakija magumu, hata ikiwa tabu, ikiwa nini, yakija yale yasikutishe, maana nyumba yako imejengwa kwenye msingi imara. Ukiwa na msingi imara, nyumba yako ni imara. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa mbinguni. Usiogope, usiogope. Wako watu wengi wameshindwa kufanikiwa, misingi yao iliharibika kwa sababu ya woga wao, walipoteza ujasiri. Lakini leo mtu wa mbinguni, Bwana amenifunulia siri za mbinguni ili nikuelekeze kwa habari ya jambo hili na wewe uanze kuyafuata. Ukiyasimamia haya mambo matatu tuliyojifunza leo, msingi wako utakuwa ni imara, na kwa sababu msingi utakuwa imara, hakuna jambo litakalokusumbua, hakuna jambo litakalokutatiza. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa mbinguni. Nataka unielewe sana. Hii somo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Usiache kusubiri sehemu yake ya pili ya somo hili. Nitafundisha kwa habari ya vita inayoangamiza misingi ya mwanzo imara. Nitakufundisha kwa habari ya vita inayoangamiza msingi wa mwanzo. Ziko roho maalum ulimwengu wa roho, kazi yake ni kuua kitu kinachoanza. Sasa ukiishia tu hapa ukaacha kufuatia somo lingine, maana yake ni kwamba wewe itakapokuja wauaji hautaweza kuwakwepa. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa mbinguni. Ndio maana sehemu ya pili nitakufundisha kwa habari ya roho hizi, tutaziangalia namna ya kuzitenda, halafu Bwana atakufanyia jambo la ajabu, na msingi wako utakuwa imara, na nyumba yako itakuwa imara. Hata yakija mafuriko, ikija tabu, yakija magonjwa, yakija migogoro, hayatakuangusha mtu wa mbinguni. Naomba sasa niombe na wewe kwa habari ya somo hili. Niombe na wewe kwa habari ya somo hili tuhitimishe. Baba Mungu, asante kwa ajili ya somo hili ambalo umetufundisha kwa habari ya strong beginning. Roho Mtakatifu rafiki yetu, umekuwa mwaminifu kwetu. Umetufundisha na mengi umenikumbusha wakati tukiendelea kujifunza. Baba, hakika umesema ndani yangu kwa ajili ya mtu huyu. Naomba neema yako na Roho yako Mtakatifu aendelee kukaa na sisi. Haya Baba ambayo tumejifunza, naomba neema yako ya kuyatekeleza ianze kutenda kazi kuanzia sasa, ili mtazamaji huyu aanze kujua kutenda limpasalo kutenda kwa sababu ya somo hili, aanze kubadilisha mtazamo wake, aanze kukukabidhi wewe kila jambo analotenda, na aanze kufikiria sana kwa namna ya kuongeza imani yake. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ni mwaminifu, hautatuacha tangu sasa na hata milele ya maisha yetu. Amen.